Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wanajiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kuweza kufika zaidi kimataifa, ukiweza kushuhudia wakiweza kusajili nyota kadha wa kadha ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na kufanya marekebisho kwenye mapungufu ambapo walioyaona msimu uliopita. Si wengine bali ni klabu ya Young African ambao walishiriki hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita na kuweza kumaliza kama mshindi wa pili, lakini Yanga wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufika zaidi ya hapo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanakwenda kucheza hivi karibuni. Sasa klabu ya Young African unaambiwa bado kwenye usajili wanaendeleza kile ambacho walichokuwa wanakifanya kwenye usajili, kwenye kumwaga mpunga. Wanakuambia kwamba sasa bado wanahitaji kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa mapema kabisa dirisha la usajili lilipoweza kufunguliwa, ulisikia tetesi juu ya winga Mtanzania bwana Simon Happygod Msuva. Mara ya kwanza kabisa uliweza kushuhudia Msuva alipoweza kutakwa na klabu ya Young African, majibu yake yalikuwa ni kwamba anahitaji kuweza kulipwa zaidi ya dola 300,000 sawa kama vile na shilingi milioni 700 ili aweze kutia saini kwa mabosi wa GSM pale, jinsi ambavyo walivyokuwa wakiweza kuhitaji Msuva aweze kulipwa kiasi hicho, lakini Yanga wakawa na kusita sita juu ya kuweza kulipa kiasi hicho kikubwa cha fedha ili aweze kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuweza kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa. Sasa taarifa imerejea tena upya katika vyanzo vyetu vya habari, imeweza kutufikia juu ya Simon Happygod Msuva na klabu ya Young African. Je, kama ulifikiri Yanga waliweza kumpotezea, basi sasa nikwambia kwamba klabu ya Young African kwenye wenye mabingwa ni wa ligi kuu Tanzania bara ambao wanaongoza sasa hivi kuwa na vikombe vingi, Young African imeanza mazungumzo tena upya kabisa na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ili kuweza kujiunga na klabu ya Young African katika kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo kabla ya dirisha la usajili la Tanzania alijafungwa. Hivyo basi Simon Happygod Msuva unaambiwa kwamba wanahitaji kuweza kukaa mezani pamoja na injinia pamoja na uongozi wa Simon Happygod Msuva ili kuweza kuona namna gani ambavyo watakavyoweza kulifanikisha ili jambo. Kumbuka Simon pale ni kama maskani kwa sababu aliwahi kupita hapo kabla hajaelekea zake katika soka la juu zaidi. Anazungumzia kuweza kucheza katika ligi za huko Morocco na kuweza kwenda mpaka Saudia huko ambako walikuwa wakiweza kucheza kwa kipindi hicho. Sasa unaambiwa kwamba Yanga inahitaji kuongeza nguvu kama nilivyokuambia kwenye safu yake ya ushambuliaji ili kuweza kujipatia manufaa zaidi, kwa sababu Simon ana uwezo mkubwa na ana uzoefu na mashindano makubwa kama Champions League pamoja hata kombe la shirikisho amewahi kucheza Simon Happygod Msuva. Kwa hiyo unaambiwa endapo Yanga itafanikiwa kupata saini ya Msuva, basi ataruhusiwa kucheza katika ligi ya mabingwa akiwa na klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kuona jambo hilo, je, litaweza kufanikiwa kwa Yanga kumsajili Msuva?